Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tunataka tukuelezee kwa ufupi kuhusu ufugaji wa huyu bata bukini. Bata bukini ni bata wa kisasa, ni bata wanaofugwa kikawaida kama bata wengine wa kisasa kama bata Marad, Pekins, Ruin, Black Campbell na bata aina kama hizo. Lakini utofauti wa bata bukini na bata wengine, huyu bata bukini anaweza akaishi maisha marefu, anaweza akafika mpaka miaka 20 ya kuishi kama Mungu amemjalia umri. Lakini kitu kingine cha huyu bata bukini ni kuwa bata bukini yeye sio mtagaji mzuri ukilinganisha na bata wengineo kama wakina Pekins na Marad. Huyu bata bukini yeye ana misimu minne ya kutaga kwa mwaka, na kila msimu kama mambo yameenda vizuri anaweza akataga mpaka mayai 12. Kwa hiyo kwa mwaka anaweza akafikisha mayai 48. Lakini vile vile bata bukini yeye anaweza akaatamia na akatotoa vifaranga wake kama bata wengine. Lakini kitu kingine cha bata bukini ni kuwa yeye chakula chake anakula chakula cha kawaida kama cha kuku au bata wengine, ila utofauti wake yeye anapendelea sana kula mboga mboga kama mchicha, Chinese, spinachi, cabbage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimlisha hivyo, basi bata bukini anaweza akataga mayai mengi. Sasa maajabu ya huyu bata bukini. Bata bukini yeye anahitaji au anapenda kufugwa na mtu mwenye pesa, asiyekuwa na mawazo, asiyekuwa na madeni. Maana huyu bata ana sense, ukiwa na madeni au ukiwa na mawazo, basi bata bukini huwa anaacha kutaga, anasimama, kwa sababu yeye wasiwasi wake ni kuwa akitaga, akileta watoto wake na wao watapata shida kama wewe unayemfuga. Kwa hiyo ni bata anayependa starehe, ni bata anayependa maisha mazuri. Kwa hiyo mfugaji mwenye pesa yeye anaweza akazalisha mayai mengi zaidi, lakini mfugaji ambaye pesa zake za kusuasua, mambo yake ni magumu magumu, yeye atamtagia mayai machache. Lakini ajabu lingine la huyu bata bukini, yeye anaweza akaona wachawi. Kwa hiyo kama mchawi akipita, basi atapiga makelele, ataparura parura ukuta, atafanya fujo zote mpaka yule mchawi akimbie. Lakini kitu kingine ni kuwa mtu mbaya akija nyumbani akiwa ameleta vitu kama hivyo, uchawi nini, atamkimbiza, atamng'ata na atafanya fujo ili ahakikishe mpaka mwenye nyumba wake au bosi wake amepata taarifa. Lakini ajabu lingine la huyu bata bukini ni kuwa yeye anatumika kwa waganga, hasa kama mgonjwa wa kifafa. Kwa hiyo ukiweza kupata nyama yake au supu yake, basi bata bukini ataweza kumponyesha. Lakini faida ya bata bukini ni kuwa yai lake ndiyo yai lenye virutubisho vingi ukilinganisha na bata au mayai ya ndege wengine. Lakini kitu kingine, nyama ya bata bukini sio tamu ukilinganisha na nyama zingine, lakini nyama yake ina maajabu kuwa inaongeza nguvu za kiume. Kwa mfano ukipata supu ya nyama ya bata bukini, kama una shida kidogo ya ndoa, basi hayo matatizo yanawezekana ukawa umeyatatua. Ingawaje hii sio tafiti la kisayansi, ila inaaminika hivyo. Na kitu kingine, bata bukini unavyomuona anatumika kwa urembo, kwa sababu ni bata msafi sana, ni bata mwenye tabia nzuri. Kwa hiyo ukiwa naye nyumbani inakuwa ni fahari, watu wakija kukutembelea watafurahi na watapendezwa na wewe. Na kitu kingine kizuri cha bata bukini ni kuwa ni mlinzi, ni kama mtu anayefuga mbwa, basi ukiwa na bata bukini ni sawasawa umefuga mbwa. Na sisi Mkulima Smart tunasema bata bukini tunao, tunawauza kama hivyo unavyomuona jogoo mkubwa kama huyu ni 150,000, lakini tuna wengine wa saizi ya kati na vifaranga. Kwa hiyo ukipenda kupata hao bata bukini, basi unaweza ukatupigia na sisi tutakupa bata bukini. Lakini pia tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.